يقول المصنف رحمه الله: عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مات وعليه صيام صام عنه وليه. Hadithi ya leo inazungumzia mtu amekufa hali ya kuwa anadaiwa saumu ya Ramadhan. Sasa kulipiwa deni mtu aliyekufa, mtu anadaiwa Ramadhani au alikuwa ameweka nadhiri kisha akafa kabla ya kutekeleza, alikuwa na saumu ya kafara kabla ya kutekeleza akafa. Sasa analipiwa mtu aliyekufa. Ile hadithi ya Aisha ni kila mtu analipa deni lake akiwa yuko hai mwenyewe. Sasa ashakufa na ameacha deni la saumu, anadaiwa deni la saumu ya faradhi. Hadithi inatufundisha kwamba vile vile anatakiwa alipiwe. Hadithi ya Aisha anasema radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam qala, amesema man mata wa alayhi siyamun, yoyote atakayekufa hali ya kuwa ana saumu ya faradhi anadaiwa asiweze kutekeleza, sama anhu waliyuhu, anamfungia yeye yule maiti. Anayemfungia ni nani? Walii wake, yani wale watu wake wa karibu ndio watamlipia. Shakhsun mat, mtu amekufa anadaiwa deni ya saumu ya faradhi, kwa hivyo wale watu wake wa karibu wanatakiwa wamlipie ile saumu. Wa akhrajahu Abu Daud, yaqulu al-musannif rahimahullah, wa akhrajahu Abu Daud. Hii hadithi vile vile ameitaja Abu Daud katika sunan yake. Waqala, na akasema baada ya kuitaja hii hadithi ya Abu Daud, hadha fi nadhri, huku kulipiwa deni aliyekufa ni khas kwa saumu ya nadhri. Mtu ameweka nadhiri atafunga kisha asitekeleze. Sasa ikiwa ni nadhiri anatakiwa alipiwe. Wa huwa qawlu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, na hiyo ndiyo kauli ya al-Imam Ahmad rahmatullahi alayhi. Kwa hivyo madhhab ya Imam Ahmad, kadhalika Abu Daud. Abu Daud ni katika wanafunzi walikuwa ameacha deni, ni saumu ya nadhiri peke yake ndio analipiwa, lakini saumu nyingine lao atakufa la yuqdha anhu, halipiwi. Mathalan amekufa na deni la Ramadhani, katika madhhab Imam Ahmad halipiwi isipokuwa saumu ya nini? Ya nadhri. Na ukiwa unafuatilizia tulabu ilmi, ukiangalia al-Imam al-Musannif al-Imam Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah ta'ala hataji khilaf katika masala, isipokuwa katika masala haya ametaja khilaf. Wa akhrajahu Abu Daud. Hadhihi ziyada utakuta katika masaili mengine nyuma alikuwa hataji, kuonyesha kwamba fil mas'ala khilaf shadid, katika masala kuna khilaf kubwa sana. Je, mtu akifa akiwa anadaiwa, kila somo anayodaiwa atakiwa alipiwe? Imam al-Bukhari mzia yule mtu ambaye amekufa hali ya kuwa ana saumu ya faradhi anadaiwa. Kadhalika Muslim ameitaja katika sahihi yake, ikawekewa mlango babu qada'i siyami 'anil mayyit, mlango unaozungumzia kumlipia saumu yule maiti. Maiti amekufa anadaiwa, wale walio hai wakawa ni wenye kumlipia saumu. Na hadithi inaonyesha wazi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man mata, yoyote atakayekufa, wa alayhi siyamun, hali ya kuwa amewajibika kufunga, adaiwa saumu ya faradhi, sama anhu waliyuhu, atamfungia yule mtu wake wa karibu. Ukiangalia hadith, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja hadithi kwa lafdhi man, ambao hii inaitwa man ash-shartiyya. Man ash-shartiyya. Na man ash-shartiyya kama wanavyosema ulama ul-usul ni katika siyagh al-umum, ni katika siyagh al-umum, na inajulisha kwamba inakusanya saumu zote. Mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja neno siyamun ambayo ni nakira, na nakira ikitanguliwa na shart ni katika siyagh Al-umum, fata'ummu kulla anwa'i siyam, saumu zote ambazo ni za wajibu. Mtu akifa akiwa anadaiwa saumu yoyote ya wajibu, anatakiwa wale watu wake wa karibu wamlipie. Tumeelewana? Ni nani huyu wali? Anasema sama anhu waliyu. Ni nani wali? Baadhi ya ulama wanasema wali ni wale mawarithi wake, wale wanaomrithi. Kwa hivyo mzee akifa, wale wanaomrithi mzee ndio watamfungia akiwa anadaiwa. Lakini sahihi ni kwamba watu wote wa karibu yake, wale akriba yake, wakiwemo mawarithi pia, hata kama si mawarithi lakini ni family moja, akribauhu, wote wanaingia, wanaweza kumfungia. Tumeelewana? Tuje moja kwa moja kubainisha ahkam. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam si wajibu. Sawa? As-sahih ni sunna. Na hiyo ndiyo kauli ya jumhurul aimma. Maimamu wote wanne wanasema sio lazima kufungiwa yule anayekufa. Laisa wajib bal mustahab, ni sunna. Kwa nini tunasema ni sunna? Ingekuwa ni wajib yule aliye hai kumfungia aliye mayit aliyekufa, ni kwamba lau ataacha kufunga atapata madhambi huyu aliye hai. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, wala taziru waziratun wizra ukhra. Hakuna mtu atabeba mzigo ya mwenzake, hakuna mtu atabeba madhambi ya mwenzake. Kwa hivyo yule aliye hai ni sunna, akisema mimi sitaki kufunga, si lazima, sio lazima. Yustahabu, ni sunna yule aliye hai kumfungia aliyekufa. Tunakuja nukta ya kwanza, mata yakunu saumu wajiban, ni wakati gani saumu inakuwa ni wajibu kwa maiti? Kwa sababu sio kila saumu maiti ameacha anafungiwa. Anayofungiwa maiti ni saumu ya wajib. Kama nini? Kama saumu ya nadhiri, saumu ya kafara na saumu ya qada'u Ramadhan. Hizo ndizo saumu za wajib. Kwa hivyo mata yakunu saumu wajiban ala almayit? Yakunu saumu wajiban ala almayit idha tamakkana min fi'lihi thumma lam yaf'alhu. Idha tamakkana min fi'lihi thumma lam yaf'alhu. Saumu inakuwa ni wajibu kwa maiti pindi atapokuwa ana uwezo wa kuilipa ile saumu kisha asilipe. Pindi atakapokuwa ana uwezo wa kuilipa saumu kisha asiilipe. Kaifa dhalik? Tutaje mfano. Mtu ameacha saumu Ramadhani siku 5, amekula siku 5 Ramadhani. Baada ya Ramadhani ni Shawwal, alaysa kadhalik? Sasa baada ya Shawwal akakaa siku 8 Shawwal. Ramadhani ishamalizika, anadaiwa siku ngapi? 5. Akakaa Shawwal siku ngapi? 8, na hakulipa, hali ya kuwa ana uwezo wa kulipa. Siku ya 9 akafariki. Shawwal 9 akafariki. Kwa hivyo alikuwa na nafasi ya kulipa, eh? Alikuwa zile siku ngapi? 7, alikuwa anaweza kulipa katika zile siku 7 za Shawwal, alipe siku zake 5, lakini akanyamaza, siku ya 9 akafariki Shawwal. Kwa hivyo huyu alikuwa anao uwezo wa kulipa na nafasi iko, akaacha, lam yaf'al. Kwa hivyo huyu ndiye anafaa nini? Anafaa kulipiwa, yajibu alayhi sawm. Lakini akiwa mtu mathalan amekula Ramadhani siku 5, siku ya Idi akafa, siku ya Idi akafa, je, amepata nafasi ya kulipa? Hajapata nafasi ya kulipa. Je, huyu analipiwa zile siku 5? La, la yuqda alayhi. Limadha? Lianna as-sawma laysa wajiban alayhi, lam yatamakkan min al-qada fala yajib alayhi idhan. Amekufa kabla ya muda ya kufanya kuweza kutekeleza ile saumu. Tumefahamiana na mazungumzo ya jamaa? Saumu inakuwa ni wajib kulipiwa maiti ikiwa atapata nafasi ya kulipa na asilipe kisha akafa, huyu ndiye anayelipiwa. Ama mtu mathalan amekula Ramadhani, siku ya Idi akafariki, hajapata muda wa kulipa, Au mtu amekufa ameshikwa na maradhi akafia nayo mpaka baada ya Ramadhani akafa. Kuanzia Ramadhani yeye amekula mpaka baada ya Ramadhani akafariki. Siku ya Idi au baada ya siku sita akafariki na maradhi yake, amekufa na maradhi. Huyu halipiwi wala hatolewi, la yut'am anhu, kwa sababu huwa laysa bimustati', as-sawm laysa wajiban alayhi. Tumeelewana? Naam. Tunakuja faida ya kwanza, ahkam. Fihi mashru'iyatu siyam, fihi mashru'iyatu siyam lilwali idha mata qaribuhu, fihi mashru'iyatu siyam lilwali idha mata qaribuhu wa alayhi sawmun wajib. Faida ya kwanza ni kwamba yafaa yule karibu ya maiti, mtu ambaye yuko karibu na maiti, anahusiana na maiti, watoto wake, baba yake, ndugu zake, maami zake, yafaa wale watu wa karibu wa maiti, idha mata qaribu, anapokufa mmoja katika watu wake wa karibu, wa alayhi saumun wajib, hali ya kuwa ana saumu ya wajibu, an yasuma anhu, amfungie. Tumeelewana? Li'annahu ihsanun ilayhi wa birrun wa sila, anapomfungia huwa amemfanyia ihsan na amemfanyia wema, na ni moja katika silatu rahim, ni katika silatu arrahim. Mtu wako, baba yako, mtu wako wa karibu amekufa, anadaiwa, na tumesema ni deni gani linalolipwa. Mustafa, ni deni gani linalolipiwa maiti? Ni wakati gani maiti analipiwa, ni wakati gani halipiwi? Wewe nipigia mfano, nataka unielezee bila kupiga mfano. Yuqdha au yajibu qada'u as-sawm idha tamakkana min al-qada'i thumma lam yaqdhihi hatta mat. Ikiwa ameweza kulipa, ana nafasi ya kulipa na asilipe, hapo ndio analipiwa deni. Lakini ikiwa hawezi, amekufa, yeye amekufa na maradhi yake, ni mgonjwa, hadha la yuqdha anhu, sawa. Au amepona lakini siku ile ya Eid amefariki, siku ya Eid hajapata muda wa kufanya nini, wa kulipa, huyu halipiwi wala hatolishwa masakini. Mafhumu ya Mustafa? Tumesema mashru'iyatu as-siyam lilwali idha mata qaribuhu wa alayhi sawmun wajib li'annahu ihsanun ilayhi wa birrun wa silah. Faida ya pili, alhadithu yakhtassu biman kana ma'dhuran, alhadithu yakhtassu biman kana ma'dhuran bisababi almarad au as-safar au alhayd au an-nifas. الحديث يختص بمن كان معذورا بسبب المرض أو السفر أو الحيض أو النفاس ثم زال عذره وتمكن من القضاء ولم يقضي حتى مات. Hii hadithi ni khas kwa yule ambaye kwamba alikuwa na udhuru kwa sababu ya maradhi au safari au alikuwa na haidh au alikuwa na nifas, thumma zala udhruhu, kisha ule udhuru ukaondoka. Alikuwa na udhuru kisha ule udhuru ukaondoka, watamakkana min alqada, na akapata nafasi ya kulipa, walam yaqdi hatta mata, na asilipe mpaka akafa. Nafikiri iko wazi hiyo nukta. Naam. Faida ya tatu, man mata qabla at-tamakkun min alqada, man mata qabla at-tamakkun min alqada fala shay'a alayhi wala an waliyihi, fala shay'a alayhi wala an waliyihi. Yule ambaye amekufa kabla ya kupata muda wa kulipa, amekufa kabla ya kupata muda wa kulipa, hajawajibika yeye kulipiwa, wala hana dhambi, wala walii wake hawamlipii chochote, la saum wala it'am. Tumeelewana? Mathalan, wacha nitoe mfano. Mtu Maradhi ameanza nayo Ramadhani ya 15, amefunga siku ya kwanza mpaka tarehe 15 mzima. Ikifika tarehe 16 Ramadhani akashikika. Maradhi yakaendelea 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 mpaka akafariki nayo maradhi, akafa nayo yale maradhi. Sasa Ramadhani mathalan imemalizika Ramadhani Shawwali tarehe 2 Shawwal, akafariki na maradhi yake. Usije ukasema huyu bwana amekufa alikuwa anadaiwa siku 15. Huyu hadaiwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakupata nafasi ya muda wa kulipa, alikufa na maradhi yake. Fala yajibu alayhi shay, wala watu wake hawatomfungia. Leo utawasikia watu hufungia watu namna hiyo. Leo watu kukosa fiqhi na kutojua, mtu amekufa na maradhi, utasikia wana sasa lile deni lake litakuwaje? Wanagawanyana zile siku. Kama daiwa siku 20 pengine mathalan alikuwa hakufunga akafa na maradhi yake, wanagawanyana zile siku. Watu wako watano, kila mmoja achukua siku zake. Hadha jahlun biddin, na watu hawataki kusoma. Sasa haya mambo yanatokea kila mwaka. Kuna watu hufungiwa waliokufa na hawajawajibika kufungiwa. Tumeelewana? Tumesema man mata qabla at-tamakkun min al-qadha fala shay'a alayhi wala an walihi, kama law imtadda bihi al-marad, kama mathalan maradhi yameendelea au safari. Mtu amesafiri mwezi mzima wa Ramadhani alikuwa kwenye safari, siku ile ya Eid akafariki, kwa sababu musafir ni ma'dhur, musafir amepewa udhuru kula, alaysa kadhalik? Sasa siku ile ya Eid akafariki huko kwenye safari yake, hal yuqdha anhu? La, la yuqdha anhu. Sawa? Au mwanamke alikuwa na haidh, ikawa ndio sababu yake baada ya haidhi kufariki kabisa, halipiwi zile siku. Au nifas, wanawake wanazaa mara nyingine ile damu inatoka sana, ana overbleed mpaka anakufa. Fahadha la yuqdha anhu. Tumeelewana? Faida ya nne, dhikru alwali huna kharaja makhraj alghalib. Dhikru alwali huna kharaja makhraj alghalib. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyuhu. Na tukasema wali ni yule mtu ambaye kwamba ni akribai wa maiti, wakiwemo mawarithi na wale arham, dhawatul arham au dhul arham, wale wanahusiana na maiti. Yoyote anayemfungia inaruhusu. Je, mtu akiwa hahusiani na maiti kwa kizazi, mathalan lao mimi nitafariki, aweza Adil kunifungia mimi deni langu? Kwa sababu mimi sina alaka na Adil kwa upande wa kizazi, si katika wali wangu. Hal yajuzu lahu an yasuma niyabatan anni? Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sama anhu waliyuhu, anayemfungia ni nani? Wale akribai wa maiti. Sasa hapa kutajwa huyu karibu wa maiti haimaanishi kwamba lazima awe ni karibu wa maiti. Ametajwa huyu karibu wa maiti kwa sababu yeye ana huruma zaidi na maiti kuliko mtu wa mwingine, na yeye ana haki zaidi kumlipia kuliko mwingine. Lakini lau mathalan ametabarra al-akh, asema bwana mimi nitamfungia, italipa ama hailipi? Italipa ala sahih min qawli ahli al-ilm, italipa maadamu amemlipia na amejitolea, imefananishwa na deni. Ikiwa mathalan mimi nadaiwa pesa dukani nadaiwa 5,000, nimekufa nadaiwa. Lau huyu bwana atakwenda kulipa shile shilingi 5,000, lile deni litaniondokea mahali liniondokei? Litaniondokea. Sasa vile vile kama ambavyo deni la mwanadamu linalipika, kadhalika deni ya saum kadhalika inalipa. Wayadullu lihadha, hiyo hadithi ya Ibn Abbas iliyoko mbele, Mtume amefananisha kulipa saumu kama kulipa deni. Kwa hivyo tunasema dhikrul wali huna kharaja makhraj alghalib, falau sama anhu ghayruhu qadha dhalika anhu wa ajza'ah. Falau sama anhu ghayruhu qadha dhalika anhu wa ajza'ah. Lau atafunga mwingine asiyekuwa wale makaribu wa maiti, inatosheleza hiyo na ashamlipia lile deni. Fa ashbaha ad-daina, imefanana na deni. Kama ambavyo deni Yoyote analolipa deni linamuondokea maiti, kadhalika saumu vile vile yoyote anayelipa deni linaondoka. Na hakuna khilafu katika masala haya. Anasema Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala, washabbaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhalika bid-dain yakunu ala al-mayyit. Mtume amefananisha mwenye kumlipia saumu maiti ni mfano wa mtu kulipa deni la maiti la pesa. Wad-dainu yasihu qada'uhu min kulli ahad, kama ambavyo deni linasihi yoyote atakayelilipa. Fadalla ala annahu yajuzu an yuf'ala dhalika min kulli ahadin la yakhtassu dhalika bilwalad, yaonyesha kwamba yoyote anaweza mlipia deni la saum, wala si lazima kwamba awe ni watoto wake au wale mawarithi wake. Na maneno mengi ya ulama wametaja nafsul kalam. Al-Imam an-Nawawi, wala farqa baina an yaqdiyahu anhu warithun au ghayruhu fayabra'u bihi bila khilaf. Kadhalika yaqulu Ibn Qudama rahimahullah, wala yakhtassu dhalika bilwali bal kullu man sama anhu qadha dhalika anhu wa ajza li'annahu tabarru'un fa ashbaha qada'a ad-dayn anhu. Ni mtu kujitolea, tabarru' imefananishwa na deni la mapesa. Faida ya tano, al-amru bil qada'i 'anil mayyit, al-amru bil qada'i 'anil mayyit mahmulun 'ala al-istihbab 'inda al-jumhur wa huwa ar-rajih. Al-amru bil qada'i 'anil mayyit mahmulun 'ala al-istihbab 'inda al-jumhur wa huwa ar-rajih. Tumesema maiti akiwa anadaiwa si wajibu kulipiwa, ni sunna, ni katika bir na sila na ihsan, si lazima. Na ndiyo kauli ya jumhurul ulama, maimamu wanne. Kwa nini tunasema ni sunna? Ulama wanasema li'annahu law qila bil wujub, law tutasema ni wajibu wale maiti wamlipie, la lazima an ya'thama alwaliyu bi'adami alqada, ingelipelekea yule wali kama hatomlipia atapata madhambi. Sasa itawezekanaje deni la maiti mimi nisipomlipia mimi nitapata madhambi mimi? Kwani mimi ndio nimeacha kufunga? Vipi niadhibiwe kwa dhambi ambalo si langu au kosa ambalo si langu? Tumeelewana? Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna atakayebeba madhambi ya mwenzake. Kwa hivyo si wajib, ni sunna. Akifanya ni vizuri, kwa sababu ni katika ihsan na birri kwa yule mayit na silatur rahim. Khilafan lidhahiriya, kinyume cha dhahiriya, wao wanasema ni wajib, lakini sahihi ni kwamba la yajib, si wajib. Faida ya sita, mathalan tuseme sasa wale watu wa maiti hawakumlipia, kila mmoja asema mimi silipi. Madha nafal? Nanzur idha kana lilmayiti tarika, ikiwa maiti ameacha tarika, urathi, tutatoa pesa, fanut'imu anhu an kulli yawmin miskin. Akiwa maiti ameacha urathi, tutalisha kila siku idadi ya zile siku aliyokula, tutalisha maskini mmoja, nisfu saa. Ikiwa maiti hakuacha urathi, yule karibu wake akiwa anaweza kumtolea, kadhalika anaweza kumtolea, fayutim anhu. Akiwa hataki kumtolea, hataki kufunga, fala shay'a alayhi, kwa sababu tumesema wali kumlipia ni sunna walaysa wajiba. Na yeye yule bwana itakuwaje hukumu yake? Hukumu yake ni baina huwa baina rabbih, atakutana yeye na Mola wake subhanahu wa ta'ala, atajua atamfanya nini. Faida ya sita, la yushtaratu fil qada'i at-tatabu'. La yushtaratu fil qada' at-tatabu', si sharti yule anailipa siku zile alizokula kwamba lazima afuatilize zile siku. Kwa mfano wadaiwa Ramadhani siku 7, si lazima unapozilipa uzifuatilize zile siku 7, 1 2 3 4 5, usipumzike mpaka umalize siku 7, si lazima. Fayajuzu mutatabaan wa yajuzu mutafarraqa. Yajuzu kufunga zikiwa zimefuatana na unayajuzu vile vile kufunga zikiwa zimeachana. Kwa Ukafunga siku moja ukapumzika siku 7, ukafunga siku moja ukapumzika mwezi, ukapumzika namna hiyo. Almuhimu utekeleze ile deni yako. Lakini tukasema katika hali gani ni lazima zifuatane? Katika hali ambayo kwamba yushtaratu tatabu, ni lazima ziwe siku zimefuatana. Kama nini? Kama siyamu kafarati aljimaa fi nahari Ramadhan, au kafaratu alyamin, au mathalan mtu anasema ameweka nadhiri akasema lillahi alayya an asuma al-ashr al-awwal min Sha'ban mutatabi'an, nimeweka nadhiri kwamba nitafunga Shaabani siku 10 za mwanzo kwa kufuatana. Mara kafa na akaweza kutekeleza asitekeleze. Sasa madha naamal? Wale watakaomfungia wale wakiwa wanataka kumlipia ni lazima wafunge tatabu, kwa sababu yeye mwenyewe aujaba ala nafsihi tatabu. Tumeelewana Ibrahim eh? Tumesema la yushtaratu fil qada'i at-tatabu, fayajuzu mutataba'an wa yajuzu mutafarraqan illa idha kana at-tatabu'u fihi shartan, illa idha kana at-tatabu'u fihi shartan, kasawmi kaffarati al-jima'i wal yamin, kasawmi kaffarati al-jima' wal yamin, kama saumu ya kafara ya jimaa mchana wa Ramadhani na kafaratu al-yamin, yushtaratu fihi at-tatabu'. Faida ya saba, اختلف العلماء في الصوم الذي يقضى عن الميت. اختلف العلماء عن الصوم الذي أو في الصوم الذي يقضى عن الميت. علماء ومختلفيانا ni saumu gani anayolipiwa maiti. Je, kila saumu ya wajibu analipiwa ama kuna saumu nyingine analipiwa nyingine halipiwi? Kumetajwa kauli tatu, thalathat aqwal. As-sahih, qawlu sahih, kwanza tunashika kauli sahih eh? As-sahih ni kauli ya jama'atun min ahli al-hadith, واختاره شيخ الإسلام ونصره ابن القيم رحمه الله، شيخ الإسلام رحمه الله تعالى، ونصره الإمام ابن حزم رحمة الله عليهم جميعا. قول صحيح ni kwamba yusamu anhu kulla siyami wajib, kila saumu ya wajibu anafaa kulipiwa maiti. Kila saumu ya wajibu anafaa kulipiwa maiti. Saumu ya wajibu ni ipi? Muhammad Afia, saumu ya wajibu ni ipi? Naam, qadha ya Ramadhani na nyingine ya nadhri. Unajua na saumu ya nadhri, anasema mimi mathalan nitafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala siku 10, nimeweka nadhiri nitafunga kwa ajili ya Allah siku hiyo, inaitwa saumu ya nadhri, ni wajib. Au saumu ya kafara. Kwa hivyo saumu yoyote ya wajib maiti anaweza kutekelezewa, yani kulipiwa. Yusamu anhu kullu siyami wajibin sawa'un kana wajiban bi asli ash-shar'i au kana wajiban bisabab. Ma huwa as-sawm al-wajib bi asli ash-shar'? Adil, Ramadhan. Hiyo ndio saumu ya sharia Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kuwa ndio ya wajib. Au ma kana wajiban bisababin kanadhri wal kafara. Kwa hivyo kila somo ya wajibu maiti anafaa kutekelezewa, kulipiwa. Hadha qawlu man? Madhhabu ahli alhadith, واختاره شيخ الإسلام ونصره الإمام ابن حزم رحمة الله عليهم جميعا. Na hiyo ndiyo kauli sahihi. Kauli ya pili, la yuqda anhu illa sawmu an-nadhri, la yuqda anhu illa sawmu an-nadhr, isipokuwa saumu ya nadhri peke yake. Akiweka nadhiri basi huyo akifa kabla ya kutekeleza ndio analipiwa. Dalili hii ni madhhabi ya nani? Madhhabu man? Ash-Shafi'i, madhhabu Abi Daud wa Ahmad. Katika kitabu imewekwa hapo, qala Abu Daud huwa sawmu an-nadhr wa huwa Riwayatu Imam Ahmad. Katika hadithi tumesoma. Hiyo ni kauli ya Imam Ahmad. Sawa? Imam Ahmad analipiwa ni saumu ya nadhiri peke yake. Kwa hivyo mtu akifa akiwa na deni la saumu ya Ramadhani, katika madhhabi ya Imam Ahmad afanye nini? Halipiwi. Sawa? Kauli ya tatu, la yusamu anhu mutlaqan. La yusamu anhu mutlaqan. Kauli ya tatu anasema maiti akifa halipiwi saumu yoyote. Ukishakufa we khalas. Ukishakufa khalas. Hakuna kulipiwa saumu yoyote. Na hii ndiyo madhhabu ya jumhur Al-Hanafiyya wal-Malikiyya wash-Shafi'iyya fi al-Jadid, kauli ya Imam Shafi'i fi al-Jadid, kwamba maiti halipiwi saumu yoyote ukishakufa khalas. Madha yafalun? Wanasema yut'imuna anhu an kulli yawmin miskina, wanalisha maskini kila siku, hakuna kufungiwa. Tumeelewana? Na kila mmoja katika hawa wana dalili eh? Lakini hatutaki turefushe sana wakati. Tumesema kaulu sahihi ni kwamba maiti akifa saumu ya wajibu yoyote anafaa kutekelezewa, lakini tumesema si wajibu. Faida ya nane, yajuzu idha kana lilmayit adadun min alawliya, yajuzu idha kana lilmayit adadun min alawliya an yataqasamu ayyam as-siyami allati ala murithihim. Yajuzu idha kana lilmayit adadun min alawliya an yataqasamu ayyam as-siyami allati ala murithihim. Yafaa. Kwa mfano maiti ana mawarithi 10 na yeye anadaiwa siku 20. Amekufa anadaiwa siku 20 na ana watu wa kumrithi wangapi? 10. Zaidi ya mmoja huyo eh? Sasa yafaa wale 10 wagawanyane zile siku 20. Itakuwa ngapi ngapi? Mbili mbili eh? Kwa hivyo kila mmoja atachukua mbili mbili zake. Sawa? Lakini ikiwa ni Ramadhan, ama ikiwa ni saumu ambayo kwamba ni lazima ifuatane zile siku, hal yajuzu an yasuma anhu akthar min wahid? Mustafa, iftah mukhak, fungua ubongo kidogo. Tunasema saumu ya Ramadhani mtu akiwa anadaiwa, amekufa akaacha deni na akaacha mawarithi, yafaa wale mawarithi wagawanyane zile siku, kila mtu achukue siku zake. Sawa? Tumeelewana? Lakini sasa kuna saumu ile ambayo kwamba yushtaratu fihi tatabu, ni sharti zile siku zifuatane fuatane, leo kesho keshokutwa. Je, yafaa wagawanyane watu kama 10 katika saumu ambayo kwamba yushtaratu fihi tatabu? La yushtarat. Haifai. Kwa hivyo ikiwa ni saumu ambayo yushtaratu fihi tatabu, la budda an yasuma shakhsun wahid, li'annahu la yumkinu at-tatabu' fi akthar min wahid. Haiwezekani kufuatana ikiwa ni watu zaidi ya mmoja, ma yumkin, si ndio? Kwa hivyo ikiwa ni saumu ambayo kwamba lazima zifuatane, atafunga mtu mmoja. Ikiwa ni siku 10 mutatalia, atafunga yeye mmoja, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kwa sababu lao watagawanyana itakuwa hakuna tatabu, kwa sababu wanaweza kufunga siku moja, au mmoja akafunga leo, kesho akafunga siku nyingine, kesho akafunga mwingine. Hadha ma yumkin. Lazima awe ni mtu mmoja ambaye kwamba atazifunga zile siku zote. Sawa? Tumesema yajuzu idha kana lilmayyit adadun min alawliya an yataqasamu ayyam as-siyam allati ala murithihim wa yasumu kullu wahidin minhum qisman minha, kila mmoja atafunga kiasi ya siku fulani katika zile. Ma lam yushtarat fihi at-tatabu' kalkafara, ma lam yushtarat fihi at-tatabu' kalkafara, ma lam yushtarat fihi at-tatabu' kalkafara fa innahu la yajuzu an yasumu jami'a. Ile ambayo imewekewa siku zifuatane hawafai kufunga wote kwa pamoja. Sawa ya jamaa? Naam. Ibrahim, soma hadithi ya pili.
عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن أمي ماتت وعليها صوم شهر، أفأقضيه عنها؟ قال: لو كان على أمك دين أكنت قاضيه؟ قال: نعم. قال: فدين الله أحق أن يقضى. وفي رواية: جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إن أمي ماتت وعليها صوم نذر، أفأصوم عنها؟ قال: أفرأيت لو كان على أمك دين فقضيتيه، أكان ذلك يؤدي عنها؟ فقالت: نعم. قال: فصومي عن أمك.
الحديث الثالث والتسعون بعد المئة، حديث ya 193. Bado tunazungumzia masala ya kumlipia maiti daini, lakini hii imekuja kwa hadithi ya mtu mwingine, sahaba mwingine ambaye ni hadithi ya Ibn Abbas. Kule ilikuja ya hadithi ya Aisha ni umuman saumu yoyote, hapa imetaja ni saumu gani. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, anasema jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mwanamume kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka alikuwa ni sahaba huyu. Faqala, akamwambia mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu, inna ummi matat, hakika mama yangu amefariki, wa alaiha saumu shahrin, hali ya kuwa amewajibika kufunga mwezi mzima, yani anadaiwa mwezi mzima. Afa aqdhihi anha, je, nafaa kumlipia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lau kana ala ummika dainun, lau kama mama yako angelikuwa ana deni anadaiwa, yani mali, anadaiwa mali na mwanadamu, yani deni la binadamu. Lau kana ala ummika dainun, lau kama angelikuwa mama yako ana deni anadaiwa pesa pengine, akunta qadhihi, ungelililipa ama ungeliliacha? Yule bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, nitalilipa hilo deni. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, fadainullahi ahqqu an yuqda, deni ya Allah subhanahu wa ta'ala ina haki zaidi kulipwa kuliko deni ya binadamu. Kwa hivyo hapa Mtume akatumia kitu kinachoitwa qiyas, akakisia deni la Allah subhanahu wa ta'ala na deni la binadamu. Walillahi almathalu al'a subhanahu wa ta'ala. Kama ambavyo deni la mwanadamu ukiwa mama yako anadaiwa utalilipa, kadhalika deni la Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa lilipwe. Katika riwaya nyingine, jaat imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja mwanamke. Ile ya kwanza ni rajul, hii riwaya ya pili ni mwanamke. Ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Faqalat, akasema, ya Rasulullah, inna ummi matat wa alaiha sawmu nadhrin, mama yangu amefariki hali ya kuwa anadaiwa saumu ya nadhri, ameweka nadhiri hajalipa. Afa asumu anha, je, naweza kumfungia mimi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, afaraaiti, waonaje wewe, lau kana ala ummiki dainun, lau angekuwa na mama yako ako na deni la kibinadamu, faqadhaitihi, lau utalilipa, akana dhalika yuaddi anha, ingelikuwa umemtekelezea ile deni ama bado atakuwa anadaiwa? Akasema naam, bila shaka deni litakuwa limemuondokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fasumi an ummik, basi mfungie mama yako. Fi hadha alhadithi fawaid. Faida ya kwanza, fihi mashru'iyatu qada'i waliyi almayyit, fihi mashru'iyatu qada'i waliyi almayyit الصوم الواجب عن الميت كالنذر وقضاء رمضان. فيه مشروعية قضاء ولي الميت الصوم الواجب على الميت كالنذر وقضاء رمضان. Hadithi hii inatufundisha kuwa yafaa kulipa deni la maiti ambalo ni la wajibu akiwa ameliacha hakuweza kulilipa, kama nadhiri au kulipa mwezi wa Ramadhani. Faida ya kwanza hiyo. Faida ya pili, jawazu samai kalami almar'ati alajnabiyya. Fihi jawazu samai kalami almar'ati alajnabiyya fi alistifta'i wa nahwihi min mawadhi'i alhaja. Jawazu samai kalami almar'ati alajnabiyya fi alistifta'i wa nahwihi min mawadhi'i alhaja. Yafaa kusikia sauti ya mwanamke, kumaanisha Sauti ya mwanamke si aura yani, eh? Yafaa kusikia sauti ya mwanamke ambaye ni ajnabi, si maharimu yako, kusikia sauti yake inafaa. Fil istifta, katika kuuliza maswali, wa nahwihi, na mfano wake, fi mawadhi'i alhaja, katika sehemu za haja, ikiwa iko dharura. Sauti ya mwanamke si aura, sawa. Walakin mwanamke ameambiwa anapozungumza asizungumze kwa sauti ya takassur, sauti ambayo kwamba ni yenye kubabaisha wanaume. Wala takhdha'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Kwa hivyo mwanamke alichokatazwa anapozungumza asilegeze sauti, sawa. Akiwa atalegeza sauti ambayo ataleta fitna, fahuna yumna, atazuiliwa, hafai kutoa sauti yake. Lakini akiwa atazungumza kama kawaida tu, kidogo ajikazanishe, fahadha laysa bimuharram. Alichokatazwa ni takassur fil kalam. Faida ya tatu, fihi ithbatu alqiyas fi shar'i. Ithbatu alqiyas fi shar'i, inathibitisha hadithi hii kwamba qiyas ni hujja. Qiyas ni mojawapo katika adillatu shar', al-adilla shar'iyya ambazo ni muttafaq alaiha inda al-ulama, al-Quran was-sunnah wal-ijma' wal-qiyas. Qiyas ni mojawapo katika dalili za sharia. Qiyas ni kufanya nini? Ni taswiyatu aslin au taswiyatu far'in bi aslin fi hukmin li'illatin jami'atin bainahuma. Ni kuchukua far'i ambayo lile jambo halikuja na hukumu katika sharia ukalikisia kwenye lile lililokuja kwenye sharia kwa sababu ya illa inayoshirikiana katika hukumu. Kwa hivyo inafaa, kinyume na adh-Dhahiria na kina Ibn Hazm, wao wamepinga sana masala ya qiyas, lakini as-sahih annahu dalla al-Quran was-sunnah wal-aql kadhalika ala thubuti al-qiyas. Faida ya tano, fihi dalilun liman qala anna haqqa Allahi muqaddamun ala haqqi adami. Fihi dalilun liman qala anna haqqa Allahi muqaddamun ala haqqi adami. Dalili wameshikilia ulama kwamba haki ya Allah inatangulizwa kuliko haki ya binadamu mata waqa'a tazahum, panapotokea msongamano, yani ikitokea mgongano baina ya haki ya Allah na haki ya binadamu. Kwa mfano, mtu ana pesa zake ambazo zimefika wakati wa kutolewa zaka, ana pesa ambayo imefika wakati wa kutolewa zaka, lakini ile pesa kuna mtu anamdai na haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kutolewa zaka. Kwa hivyo ni haki mbili zimegongana hizo, utangulize ipi? Hii hadithi ni dalili kwa wale wanaosema unatanguliza haki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwambia fadainullahi ahaqqu an yuqda kazakati mathalan, eh? Lakin fi almas'alati thalathatu aqwal. Katika masala haya kuna kauli tatu. Kauli ya kwanza ni hiyo kwamba yuqaddamu haqqullahi ala haqqi adamiyyin 'inda at-tazahum, sawa. Alqawlu athani yuqaddamu haqqu al-adami lianna haqqa al-adami mabni ala al-mushaha, mabni ala al-mushaha. Kuna hisabu mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Haki yako wewe na mwanadamu kutakuwa na nini? Kila mmoja atakuwa kumvuta ni kuvute mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wanasema wanatanguliza haki ya mwanadamu. Wengine kauli ya tatu wanasema yuqassamu ala sawiya, yuqassam ala sawiya, itagawanywa nusu kwa nusu. Chukue haki ya mwanadamu upeane na haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, wapoe kila mmoja haki yake. Faida ya sita, fihi annahu yustahabbu lilmufti an yunabbiha ala wajhi ad-dalil, an yunabbiha ala wajhi ad-dalil idha kana mukhtasaran wadihan wa bisaili ilayhi hajatun au yatarattabu alayhi maslaha. Ni kwamba yule mufti anayetoa fatwa ni sunna na ni vizuri An yunabbiha ala wajhi dalil, abainishe anapotaja dalili aibainishe wajhu listidlali ya ile dalili, hasatan akiwa yule anayeuliza anataka kujua, ana haja ya ile fatwa. Akuuliza nini maana ya hukumu ya jambo fulani, wewe ukamtajia aya tu, aya haelewi nini ile aya umekusudia. Mwambie katika hii aya wajhu listishhad katika hii aya ni hii na hii na hii. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia araaita in kana ala ummika dain, kama anamwambia sasa ikiwa deni la mama yako utalipa, je, deni la Allah subhanahu wa ta'ala ni mimbabi aula. Faida ya saba, fihi hirsu sahabati radhiyallahu anhum ala alilm, fihi hirsu sahabati radhiyallahu anhum ala alilm liyabudu Allah ala basira. Tunaona vile masahaba walivyokuwa na pupa katika kutafuta elimu ili wanapomwabudu Allah subhanahu wamwabudu hali ya kuwa wana ilmu na ujuzi wa ile ibada, wasiabudu an jahl. Ndio maana wamekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kujua kwamba inna ummi matat wa alaiha sawmu shahr wa alaiha sawmu nadhr afa aqdhihi anha. Umekuja kuuliza sababu nini kuuliza? Wanataka wanapofanya ibada waifanya ala ilmin wa ala basira radiyallahu anhu. Kadhalika min alfawaid anna man nadhara sawman lazimahu alwafa'u binadhrihi. Man nadhara sawman lazimahu alwafa'u binadhrihi. Yoyote anayeweka nadhiri ni lazima itekeleze nadhiri. Kwa nini? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam shabbaha bid-daini wad-dainu yajibu qada'uhu. Kwa sababu Mtume amefananisha deni la saumu au deni la nadhiri, amefananisha na deni la pesa unalodaiwa. Kama ambavyo deni la pesa ni wajibu kulipa, kadhalika deni ambalo lako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala yajibu alayka qada'uhu. Faida ya mwisho, fawazi ihda'i thawabi au thawabi alqurabi ila alghayr. Fihi dalilun liman qala bijawazi ihda'i thawabi alqurabi ila alghayr. Hii hadithi wameshikilia wale wanaomzawadia mtu wako aliyekufa, hakuna zaidi ya dua. Hiyo ndio zawadi kubwa, au sadaqa mumkin tatasaddaq lahu. Walidhalika naqul as-sahih fi mithli hadhihi al-mas'ala ni kwamba yajuzu ihda'u thawabi lilmayit au lilqaribi fima jaa ad-dalilu ala jawazi. Yale yaliyokuja katika yaliyothubutu katika dalili kuwa yafaa, tunasema yafaa, na yale ambayo hayakuja katika sharia fala yajuz. Mathalan mtu asoma Qur'ani kisha mtumia maiti thawabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo, lakini sadaqa ameruhusu, haji inaruhusiwa. Tumeelewana? Na wengine wamtumia mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam thawabu za Fatiha. Alaysa kadhalik? Al-Fatihata ila hadrati an-nabii Muhammad al-Mustafa, yani kisha inasoma Fatiha kisha anatumiwa Mtume alayhi salatu wassalam. Na haya kitendo hiki al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar wal-Imam an-Nawawi, insha Allah katika darasa inayokuja takuja kunukuu maneno. Sijui hawa jamaa wanayajua haya maneno ama hawayajui. Usikize vile wamezungumzia kwa ukali kitendo hichi. Na ulai hum fuqaha Shafi'i, kibaru fuqaha Shafi'iyya, sema hadha min al-bid'ah, hadha min al-bid'ah.